Bwana, stori yetu namba moja ndio hii hapa tuko nayo kwa uzuri sana. Vita vya ajabu ilikuwa ni vita vya mbuni na binadamu ambavyo vilifahamika kama Emu War mwaka 1932 pale Australia, si ndio bana?
Mm.
Ambapo vita hivi, kitu cha ajabu ni kwamba mbuni ambao wanafahamika kama emu ni mbuni wa kipekee kutokea Australia, ambao hawa ni mbuni wakubwa namba 3 duniani baada ya mbuni wa Afrika.
Okay.
Hawa ni mbuni namba 3. Sasa unaambiwa ilikuwaje mpaka mbuni wakawa wengi? Sasa sikiliza. Ilikuwa MO ama vita vya M ilikuwa ni operation ya kijeshi ambayo ilifanyika katika Australia Magharibi kuanzia tarehe 2 Novemba hadi 10 Disemba 1932, ambayo ilianzishwa kudhibiti idadi kubwa ya emu kwa maana ya mbuni waliokuwa wakiharibu mazao. Serikali ya Australia ilituma wanajeshi wenye silaha ili kushughulikia tatizo hilo. Ingawa wanajeshi walitumia takriban risasi zaidi ya 2500 na kuua sehemu kubwa ya emu, ikiwa ni takriban emu 200 kwa maana mbuni 200.
Mm.
Lakini cha ajabu ni kwamba mbuni ndio walishinda vita na wanajeshi ndio walikimbia.
Mm. I see.
Ilikuwa ni vita, wanajeshi walienda vitani, lakini mwisho wa siku walishindwa vita, wakakimbia.
Mm. Na mbuni.
Mbuni walikuwa wanapiga wewe.
Kwa mbuni walikuwa wako juu zaidi ya wanajeshi. Sasa wanajeshi wanakuwa wana silaha kabisa.
Silaha zipo lakini wakashindwa vita.
Sasa inakuwaje kwa sababu unafahamu?
Si unaona kama Ukraine na nini na nini.
Mm.
Unapigwa tu na vita na silaha unazo.
Unazo. Lakini sasa hawa wanyama, hawa binadamu.
Yes, lakini unashambuliwa.
Tunaangalia uwiano wao hapo sasa wameshambuliwaje?
Unawapiga na wao wanakuja.
Ah.
Baadaye unaamua ku retreat. Retreat, retreat, retreat. Unarudi nyuma. Bana, kutokana na muda wetu tuanze kwenye story namba 2 leo tunaziunga hapa hapa.
Ndio. Sawa sawa.
Ambapo vita na story namba 2 bana ni tunaelekea pale Misri. Misri bana kuna kitu kimoja kinafahamika kama Tutankhamun. Tutankhamun ni laana ya mfalme mmoja. Ambiwa kuna kaburi la Farao, ukienda kulichungulia kuna laana ambayo inafahamika kama laana ya Tutankhamun.
Mhm.
Laana hiyo ambayo ni ya kipekee kweli kweli. Sasa hebu tupitie tuone ni nini. Laana hii ni maarufu kwamba inadai kwamba wale ambao wanaingilia kaburi, wanaingia kwenye kaburi la Farao wa Misri, Tutankhamun, watakumbana na bahati mbaya au kifo kabisa.
Mm. Okay.
Ni historia ambazo zilianza zamani kidogo baada ya kugundulika kwa kaburi lake mnamo mwaka 1922 na bwana mmoja alifahamika kama Howard Carter ambaye alikuwa ni mwanaarkeolojia. Kwa hiyo watu wengi waliokutana matatizo baada ya kugundua kaburi hilo walihusishwa na laana hii, ingawa wataalamu wengi wanakataa uwezekano wa laana hiyo. Hakuna uthibitisho wa kisayansi ambao unazungumzia laana hiyo kwamba bana ilikuwaje, lakini inasadikika kwamba kuna hadi kifo na vitu kama hivyo na mambo kadha wa kadha. Laana ya kuchungulia kaburi la Farao Tutankhamun.
Ukichungulia kaburi la Farao. Huyo ni Farao jina lake Tutankhamun.
Alifahamika kama Tutankhamun.
Kwa ukichungulia tu unalo.
Laana.
Sasa kuna ndio kuchungulia na unajua kuna laana.
Si labda utalii.
Ah. Au imani za watu wengine hizo.
Ndio humo humo sasa. Ukienda kutalii kwenye kaburi la jamaa unakula laana na wakati mwingine unakufa.
Eh. Mm. Ukichungulia umekula. Ah ah.
Yeah, ndo laana yenyewe.
Kumbe kuna sio laana tu.
Ndo laana yenyewe ambayo inaweza ikapelekea kupoteza maisha.
Kifo. Ah.
Sawa. Kwa sababu ya muda wetu bana, tuna dakika moja tu hapa ya kumaliza.
Mm.
Tuanze kwenye story namba 1. Leo tunaziunga hivi hivi ambapo ulishawahi kukuta mtu amekumbana na shambulio la ajabu.
Mm.
Mtu amekumbana na shambulio, amefukuzwa na vitu vya ajabu.
Mhm.
Sasa ni bwana mmoja alifahamika.
Vibwengo tu nasikiaga.
Unasikiaga vibwengo.
Eh. Vibwengo sio kuviona. Na visikiaga tu watu ndio wanakutana wanakimbizwa.
Ukiongea vizuri na spika wa bunge atakuelezea.
Atanieleza.
Sasa bwana, kuna mwamba mmoja alifahamika kama Napoleon ambaye aliwahi kuwa mtawala miaka ya zamani sana. Kihistoria, jamaa ni mtawala wa Ufaransa kupitia mapinduzi. Tumalizie kabisa hapa ambapo baada ya mapinduzi Napoleon Bonaparte alikuwa kamanda wa jeshi la Jamhuri ya Kifaransa ya kwanza, mfalme wa kwanza wa Ufaransa, na alikuwa mmoja wa viongozi wenye nguvu zaidi duniani. Sasa yalipofanyika mapinduzi mnamo mwaka 1807, unaambiwa alishambuliwa na kundi la sungura.
Wakati wakifanya uwindaji kwenye sherehe moja ambayo ilikuwa ni ya kusaini mikataba ya Tilsit. Kundi la sungura lilimfukuza, ambapo inasemekana kwamba mmoja wa watu wenye nguvu zaidi duniani alikaribia kushindwa na kundi la sungura wenye manyoya.
Ndio.
Hadithi ambayo inaelezea kwamba mnamo mwaka 1807 Napoleon alitaka kusherehekea kusainiwa kwa mkataba wa Tilsit kwa kuandaa uwindaji mkubwa wa sungura. Kwa hivyo afisa wake mkuu Alexander Berthier aliileta sungura 3,000 kuanza uwindaji. Kwa bahati mbaya, sungura hawa walikuwa wanyama wa shamba waliokuwa ni wakubwa, si ndio?
Ndio.
Na baada ya kumwona Napoleon kama tishio, unaambiwa walimwona kama chanzo cha chakula, na hivyo sungura hawa 3,000 walimshambulia Napoleon ambaye alikimbia kujificha ndani ya gari lake. Kwa hiyo aliwakimbia sungura bwana Napoleon, akatoroka, sungura wanamfuata nyuma, sungura wanakimbia wako naye.
Nakimbia sungura. Aise. Wako naye mbuga na nyika.
Sawa.
Bana, iko hivyo bana.
Kumbe sungura kumeza mtu.
Iko hivyo.
No.
Itoshe tu kusema kwamba iko hivyo. Mimi naitwa Anton Tobias Stori Mazoea, nimehitimisha hivyo mchango wangu kwenye bunge la Satellite.
Mimi ni Johnson Jackson Double J Balozi wa vijana wa Zenze kuna usalama maalum.
Bana, spika wa bunge hili la Satellite mtoto wa Ndeta Salvatore Tori Nko. Bana, mzee wa package yupo karibu nasi, lakini bana jeje. Yeah.
Shinda.
Baba, hii ndio imerudi sasa hivi.